Harmonize ameweka wazi hali yake ya mahusiano kupitia ukurasa wake wa Instagram akitangaza rasmi kuwa yuko single na hamuhitaji yoyote. Kupitia story yake ya Instagram pale Insta story alichapisha, Harmonize alitoa onyo kali kwa mtu asiyemtaja jina akimtaka aache kumzunguka mwanamke aliyekuwa naye. Aliandika maneno haya: "Don't be out there and think you have my girl around michezo michezo hiyo unajiendesha kifupi." Aliendelea na kueleza kuwa yeye na mwanamke huyo bado ni marafiki. Hata hivyo, alihitimisha ujumbe wake na tamko la wazi aliposema, "Breaking news, I am single and I don't need anymore." Habari za hivi punde ni kwamba niko single na simuhitaji yoyote, kwa jinsi ambavyo Harmonize aliweza kuandika kwamba bana sasa hivi yuko single kupitia hayo maneno ambayo aliandika kwa kimombo hapo Kiingereza. So ni kwamba mbali na hapo pia Harmonize aliongeza kuwa sasa hivi anachokihitaji ni kuweza kumtafuta mwanamke ambaye ni wa kumuoa kabisa. Aliandika mwishoni kabisa kwenye huo ujumbe wake wa Instagram pale Insta story kwamba "You can have it all, I am looking for my wife." Yani kwamba unaweza kuchukua vyote lakini mimi namtafuta mke wangu. So huo ndio ujumbe ambao Harmonize aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye story yake. Na mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba labda pengine Harmonize ambaye anamzungumzia hapa ni mwanadada Kajala, na kama unavyofahamu kwamba jitihada za Harmonize kuweza kuwin bana penzi la mwanadada Kajala katika siku za hivi karibuni zimekuwa ni kubwa sana, na watu wengi wakiwa nadhani kwamba labda pengine Harmonize pamoja na Kajala wataweza kurudiana kama ilivyokuwa hapo awali, lakini sasa hivi ni kama vile jitihada bado zinaonekana zikiendelea kugonga mwamba licha ya mambo mengi ambayo Harmonize ameweza kuyafanya kwa Kajala katika siku za hivi karibuni. Tunafahamu kwamba Harmonize bana aliweza kutangaza pia bana Kajala 3 baada ya kuweza kumzawadia bana Kajala 1 and 2 na zote ni range, na aliweza kuandika hata mstari kwenye moja kati ya wimbo wake bana kusifia the way ambavyo alikuwa ana care sana kwa Kajala kipindi ambacho wapo katika mahusiano yao. Sasa hivi ni kama vile Harmonize bana kuna mtu ambaye anadeti na mpenzi wake, lakini yeye amesema kwamba anatafuta mke. Ni upi mtazamo wako kwa mda wa burudani? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.